Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Mikataba hii ambayo inasainiwa leo na miradi hii ikaenda kutekelezwa, na sisi kama bodi na sisi tutahakikisha tunasimamia kwa karibu ili miradi ikaende kutekelezwa vizuri kwa ufanisi, ili hayo maji yaende kwenda kuwafikia walengwa, matokeo yakaonekane haraka sana iwezekanavyo katika utekelezaji wa miradi hii.
Hii mikataba tunayokwenda kuisaini leo iwe ni mikataba ambayo itakwenda kuanza hivi karibuni. Sisi kama wanasiasa tunapenda kuliona hili likifanyika na ndio sehemu ya utekelezaji wa ilani.
Tunapoondoka hapa, kila mmoja na kama ni mwenye mkataba aende akauishi mkataba ambao atafanya nini, ameusaini. Kwa maana watu wa mamlaka pamoja na wakandarasi ambao wako hapa wayazingatie haya ambayo mimi nimeyasema. Mimi naamini tukienda kuishi ule mkataba ambao tumeusaini hapa, sisi kama chama hatutakuwa na kazi nyingi ya kuweza kuendelea kuulizana maswali. Hela zote zinaleta na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama. Kwa mimi nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza kwa kuendelea kutiririsha hizi fedha za miradi ya maji na miradi mingine yote.
Kama wananchi wa mji wa Tunduma tunakwenda kunufaika na kazi ya serikali ambayo inakuja kutuhudumia kama mji wa Tunduma.
Sisi kama ofisi ya mbunge tunakupongeza. Tumekuja kushuhudia.
Ofisi yangu itaisimamia miradi hii na tutawasimamia mamlaka kuhakikisha inatekelezwa kwa 100%. Hiyo nitoe rai kwa wakandarasi, muhakikishe miradi hii inakamilika kwa wakati pasipo kuwepo visingizio vya namna yoyote ile. Tunataka wananchi wetu wa Tunduma wapate huduma ya maji safi, na hilo ndilo kusudio la serikali yetu ya awamu ya 6 ya kumtua mama ndoo. Sasa sisi mkianza kusuasua tutapata hisia kwamba mnatuhujumu. Miradi ya maji huwa haina janja janja, kwamba mradi ukikamilika maji si yanatoka, lazima yatoke. Sasa maji yasipotoka hata ulete lugha gani za kiufundi hapa, sijui hedi haikukaa hivi, sijui pump, lakini mwananchi anataka lugha rahisi kwamba maji yanatoka bombani. Wananchi wetu hawataki longolongo, maneno mengi ya kitaalamu hayatusaidii. Sisi hatutakubali kuona mnatuchelewesha, mnatukwamisha. Kwa ndugu wakandarasi, iko wazi muda wote, endapo mtapata na changamoto yoyote ile ambayo inahusiana na utekelezaji miradi yenu hiyo.
Na kila sababu ya kuishukuru serikali kwa hili jambo ambalo limetendeka. Wapo wakandarasi wengi, lakini kitendo cha kuaminiwa kutekeleza miradi hii ni heshima kubwa kwetu, na naamini njia pekee ya kuirudisha heshima hii ni kuifanya kazi hii kwa viwango vinavyostahili na kwa muda uliowekwa, ili kazi hii iweze kuleta matokeo kwa ajili ya wananchi wa Mombia na kwa taifa kwa jumla. Naomba tufikishie shukrani zetu za pekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kwa juhudi kubwa ambayo anaifanya ya kuhakikisha ya kwamba mama anatuliwa ndoo kichwani. Hahitaji akili kubwa kutambua juhudi inayofanyika, lakini hali yenyewe inajionyesha, juhudi zinajionyesha. Tunamwombea rais wetu maisha marefu, hekima na busara, ili njozi aliyonayo ya kuweza kulisukuma mbele taifa hili la Tanzania iweze kutimia. Tunaahidi ya kwamba hatutakuwa kikwazo cha kuhakikisha kwamba maji haya yanapatikana au miradi hii inakwama. Nimesikia konseni ya mkuu wa wilaya na mwenyekiti, hatutawaangusha. Kwa kweli itatia huzuni kuonyesha kwamba hawa wote waliofika walikuja kushuhudia uzembe unaokuja kufanywa. Hapana, tunaahidi kuifanya kazi hii kwa uaminifu, kwa uadilifu, tukizingatia standards zilizowekwa, tukizingatia.
Miradi hii mitatu inakwenda kupunguza mahitaji kwa wastani wa 12% ya mahitaji yaliyopo hivi sasa. Tuna mradi wa kwanza wa chemchemi ya Ukwile ambao una thamani ya bilioni 1 na milioni 81. Mradi ule utatekelezwa kwa muda wa miezi 6 na Chanzo kitarekebishwa na kitaweza kuhudumia wananchi wa kata ya Ukwile na maeneo ya jirani ya Chapo. Lakini kwa ujumla wake ukija mradi wa Katete ni mradi wa bilioni 1.74. Mradi huu nao ni wa miezi 6. Hali kadhalika mradi wa milioni 500 ambao uko katika eneo la Uhuru Nyerere nao watafanya ndani ya miezi 6. Kwa hiyo tunatarajia kabla ya mwaka ujao wa fedha miradi hiyo imekamilika kwa kuweza kutoa maji na maji yaweze kupatikana bombani. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwasimamia wakandarasi hao katika kipindi ambacho tunaendelea kusubiri ahadi kubwa ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa kutoka Mto Momba ambao ule sasa ndio utaenda kufuta kabisa changamoto ya maji katika wakazi wa mji wa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.